Hii ni taarifa ambayo imezua gumzo nchini Kenya, ambayo imeandikwa katika page ya Twitter ya kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya, yani Directorate of Criminal Investigations, DCI. Sasa wameandika, mwanafunzi wa medical mwenye miaka 23 katika chuo cha Makindu Medical Training College anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Kayole kwa kujiteka yeye mwenyewe ili kuvuna pesa kutoka kwa wazazi wake. Edwin Kamau alitoweka Jumapili iliyopita kabla ya kumblock baba yake kwenye simu na kumpigia simu mama yake akidai kutekwa. Alimweleza mama yake kuwa watekaji wake walitaka malipo, yani ransom, ya shilingi 70,000 za Kenya, ambazo ni sawa na shilingi milioni 1.38 za Tanzania, ili aachiwe huru, kisha akakata simu. Wazazi wake waliokuwa na hofu waliripoti tukio hilo kwa maofisa wa polisi ambao mara moja wakaanzisha msako ili kuwanasa watekaji. Hata hivyo, Kamau akaendelea kupiga simu kwa kusisitiza, akimwambia mama yake kuwa waliomteka wanakaribia kumwangamiza. Kuhakikisha wanaokoa maisha ya mtoto wao, walituma shilingi 10,000 ambazo ni sawa na shilingi 197,000 za Tanzania juzi kwa njia ya simu, na jana wakatuma zingine 40,000. Muda mfupi baada ya kupewa 10,000 za mwanzo, jamaa alienda katika klabu ya huko Thika kumwagilia koo lake, kwa maana ya kupata moja moto moja baridi na kula starehe na mrembo aliyekutana naye huko. Kuonesha kuwa alikuwa na nuksi, mwanamke huyo kumbe alikuwa mjanja mjanja, na hivyo akamwekea vitu kwenye kinywaji chake na kumwibia pesa hizo. Jana baada ya kuwa sawa, akawapigia simu wazazi wake na wakamtumia shilingi 40,000. Hadi hapo wapelelezi wakawa wameshampata. Walipomuuliza, Kamau alisema alitumbua pesa aliyopaswa kulipia ada ya semesta iliyopita na alikuwa na haha jinsi ya kupata fedha hizo ili afanye mtihani, na ndio maana akaamua kutunga stori hiyo ya kutekwa. Aliongeza kuwa alikuwa ametekwa kwa maana ya stori ya kutengeneza na wanafunzi wengine wawili ambao wazazi wao vile vile walituma pesa hizo, yani ransom. Wapelelezi walimkuta Kamau akiwa amebakiwa na shilingi za Kenya 38,000 ambazo ni takriban shilingi 750,000 za Tanzania. Bado yupo rumande kwenye kituo cha polisi cha Kayole akisubiri taratibu zingine. Mambo ya kujiteka hayo. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.